Na mtazamaji, twende katika anga ya kimataifa, tuungane naye Ana Mwasioke.
Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea ya Uingereza Demba Ba amevunjika mguu akiwa uwanjani katika mechi ya ligi kuu ya Uchina. Raia huyo wa Senegal mwenye umri wa miaka 31 alivunjwa mguu na beki wa timu pinzani katika mchezo wa ligi ya Uchina siku ya Jumapili. Ba ambaye anaichezea Shanghai Shenhua aligongwa na mchezaji wa timu hasimu ya Shanghai mita chache kutoka katika eneo la 18 na kuanguka chini na mguu wake kupinduka visivyo kawaida na ukavunjika. Kocha wa klabu yake Gregorio Manzano ameonya kuwa tukio hilo linaweza kumlazimisha nyota huyo kustaafu kucheza soka. Ba aliwahi kuichezea West Ham United, Newcastle na Chelsea zote katika ligi kuu ya Uingereza baada ya kujiunga na klabu hiyo ya Uchina akitokea Uturuki katika klabu ya Besiktas katika uhamisho uliogharimu pauni milioni 12. Ba anaongoza orodha ya wafungaji mabao msimu huu akiwa tayari amepachika mabao 14 katika michezo 18 aliyoteremka dimbani. Winga wa klabu ya Bayern Munich Arjen Robben atakosa kuanza kuitumikia timu yake katika msimu mpya wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kwa wiki 6 baada ya kuumia nyama za paja. Mchezaji huyo mwenye miaka 32 pia alikosa ligi msimu uliopita miezi miwili ya mwisho baada ya kuumia. Mchezaji huyo ameumia wakati timu yake ya Bayern inajiandaa kucheza na Borussia Dortmund katika mchezo wa mechi ya ufunguzi wa ligi Ujerumani Super Cup Agosti 14 mwaka huu. Ligi ya Ujerumani inatarajia kuanza kutimua vumbi Agosti 26 mwaka huu ambapo Bayern Munich itafungua dimba na Werder Bremen. Ligi kuu ya Hispania inatarajiwa kuanza Agosti 21 kwa mabingwa watetezi FC Barcelona kucheza na Real Betis na mabingwa wa Ulaya Real Madrid kuanza na Real Sociedad. Vigogo hao wiki ijayo wanatarajiwa kurejea mazoezini kujitayarisha na msimu mpya. Jumatatu Barcelona watajumuika kuanza mazoezi ya wiki moja na kisha kwenda England kupiga kambi kwenye kituo cha mazoezi cha timu ya taifa ya England St George's Park. Wakiwa huko England, Barca watacheza mechi tatu dhidi ya Celtic, Leicester na kumalizia na Liverpool katika dimba la Wembley na kisha kurejea kwao kushiriki kombe la Gamper Trophy katika dimba la Camp Nou. Katika maandalizi hayo, Barcelona itawakosa wachezaji kadhaa waliokuwa michuano ya Euro 2016 na Copa America Centenario, wakiwemo wachezaji Neymar na Rafinha ambao wataiwakilisha Brazil kwenye michuano ya Olympic itakayochezwa huko huko Brazil. Shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limetoa ratiba ya kombe la dunia kwa klabu litakalofanyika nchini Japan kati ya Disemba 8 na 18 kwa kushirikisha klabu sita, mabingwa wa mabara pamoja na mwakilishi kutoka nchi mwenyeji Japan. Mechi za mashindano hayo zitachezwa kwenye uwanja wa Suita City mjini Osaka na uwanja wa kimataifa wa Yokohama mjini Yokohama ambako pia ndipo itakapochezwa fainali. Hadi sasa klabu tatu zimeshathibitika kucheza michuano hiyo ambazo ni Real Madrid, mabingwa wa Ulaya waliotwaa ubingwa wao mwezi Mei, na timu nyingine ni Club America ya Mexico na Auckland City FC ya Mexico ambazo zilitwaa ubingwa wao mwezi Aprili.
Sana Ana Mwasioke. Mtazamaji, nikukumbushe tu hapo jana TP Mazembe na Mo Bejaia zilitoka suluhu ya bila kufungana. Hivyo TP Mazembe katika mchuano wa kombe la shirikisho imefikisha pointi 7, wakati Mo Bejaia ikiwa na pointi 5 na Medeama ikiwa na pointi 2, Yanga Afrika ikiwa na pointi 1. Lakini pia leo hii JKT Ruvu imemtangaza kocha Malale Hamisi kuwa kocha mkuu wa klabu ya JKT Ruvu.